Nimekuja kucheck game ya Taifa Stars. Kila game nilikuwa nakuja naangalia. Ila roho imeniuma. Roho imeniuma sana. Asiyekubali kushindwa si mshinda. Napanda zangu tena narudi Uganda watu.
Tusichekane, tusichekane, tusichekana. Tusichekane, tusichekane.
Tambie, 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 tambie.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika mpaka leo. Tutoe shukrani kwa shirikisho la mpira TFF mpaka tulipofikia. Tutoe shukrani benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu. Tutoe shukrani pamoja na serikali, na sisi tulifanya hamasa, uwanja umeitika, ila mpira ndio umeenda kutoa maamuzi.
Mpira?
Mpira ndio umeenda kutoa maamuzi.
Mpira
ndio uloenda kutoa maamuzi.
Kauli ya kiume.
Hakuna kwenda kumlaumu mwalimu, hakuna kwenda kumlaumu mchezaji. Si ushaelewa?
Mpira?
Hakuna kwenda kumlaumu mwalimu, hakuna kwenda kumlaumu mchezaji. Mpira ndio uloenda kuamua.
Smart. Umenyooka mjomba.
Mpira kila mtu kaona.
Umenyooka.
Sawa, tumepata nafasi mbili tumeshindwa kutumia, wenzetu wamepata nafasi moja wametumia. Niwakumbushe Watanzania kitu kimoja. Sisi mashindano yote miaka yote hatufikii hapa.
Hatufikii?
Hatufikii hapa. Hii leo wachezaji wetu tulipofikia sio pa kwenda kuwatukana, sio pa kwenda kuwalalamikia.
Mjomba umenyooka.
Inabidi twende tukajipange tena, turudi tena, twende kuangalia tunaenda kufika wapi, kwa sababu mpira hauendi kwa kurupuka.
Nashukuru sana kweli kweli.
Mpira unakwenda ngazi kwa ngazi. Tulikuwa tunaishiaga hatua ya makundi, leo tumeenda kuishia hatua ya robo finali. Kwa hiyo msimu unaofuata tutakwenda mbele. Kwa hiyo Watanzania wote tusiwabezi timu yetu. Ukitaka Mtanzania, hutaki Mtanzania.
Bwana, tuangalie
Ukitaka.
Baada ya hapo bila shaka kitu kinachofuata sasa tunarudi kwenye ligi kuu ya NBC. Hebu lete vitu.
Tukirudi kwenye NBC sasa.
Shusha vina.
Tukirudi kwenye NBC. Sasa hivi maana yake hapa baada ya kufungwa kila mtu anarudi kwenye timu yake.
Okay.
Ndio.
Tuliungana kwa sababu ya timu ya taifa. Kwa hiyo hapa kila mtu anarudi timu yake. Mimi narudi zangu Yanga Afrika kama kawaida.
Ngao ya jamii.
Mwananchi.
Kwa hiyo jina langu lile la Nasoro Taifa Stars nishalivunja, limerudi jina langu Nasoro Yanga.
Wazee wa vikombe. Nasoro?
Yanga kama kawaida.
Nasoro?
Yanga kama kawaida.
Na ngao ya jamii tarehe 16.
Kama kawaida, ngao jamii. Ngao jamii kama kawaida tunaongoza.
Ngao ya jamii tarehe 16. Yanga kama Yanga.
Nasoro.
Yanga kama Yanga Afrika.
Angalia kuna solo
Yanga kama Yanga Afrika. Sisi tunawafahamu Simba tofauti wanavyotufahamu.
Lakini msimu huu uliona usajili ule Nasoro.
Nimekuambia tena, miaka yote ikifika kipindi kama hichi Simba kwao ndo furaha.
Kwao ndio furaha.
Ila usajili ukianza wananyamaza kimya. Shehe wangu, unataka kwenda kuifunga Yanga, unaenda kumchukua mchezaji Mamelodi achezi
Lakini kawa kapteni kwenye chani.
kwenye shani. Namsikiliza timu ya taifa, kocha timu ya taifa South Africa.
Kidogo, ngoja kidogo, kidogo, kidogo.
Kocha wa timu ya taifa South Africa alisema timu iliyokuja kwenye chani kikosi cha tatu.
Na hakuna hata mmoja aliyeitwa kwenye kikosi cha kwanza.
Kama umemsikiliza vizuri kocha wa South Africa, nadhani nyinyi waandishi mashahidi.
Sikiza vizuri. Sema Nasoro.
Kocha wa South Africa baada ya kutolewa kaongea, amekuja na timu ya kikosi cha tatu. Kwa hiyo maana yake mchezaji wao walomsajili yupo kwenye kikosi cha ngapi? Cha tatu.
Tatu.
Okay.
Shehe wangu, sisi tuna quality ya wachezaji. Shehe wangu, sisi hata tuamshwe asubuhi leo hii tuambiwe kesho mechi na Simba, sisi tunawafunga.
Acha mambo yako.
Wallahi nakwambia.
Nakwambia hivi.
Hii nakugea hadi leo. Singao jamii tarehe 16 Simba acheze mechi.
Tutakuja kufuata wewe mtangazaji, tunakujua.
Wewe utakuja kuniambia Simba atakwambia acheze mechi. Za chini nimesikia mpaka sasa hivi. Wanakuambia ipo karibu na klabu bingwa. Sasa tunashangaa, sisi hatuchezi klabu bingwa.
Na sisi ndio
Sisi tunacheza klabu bingwa na wanacheza klabu bingwa. Wao wanaanza ugenini, sisi tunaanza ugenini. Lakini tayari washaanza kuiogopa mechi. Hii nakugea za ndani. Ila sisi tunaomba shirikisho, kama wanaona tarehe 16 inakaribiana na mashindano ya klabu bingwa, warudishe nyuma. Sisi tupo tayari mechi ichezwe siku ya Yanga Day.
Na tulishasema
Tarehe 12.
Sisi tupo tayari. Tutaibadilisha siku, sisi tutaendelea kufanya hamasa yetu, tutabadilisha siku tukutane nao. Kwa sababu sisi Simba kwetu kama mwembe wa shule. Ukiwa na embe tunapopoa, ukiwa na majani tunapopoa.
Nasoro, asante sana.
Asante.